Viwango na shangaa viwango vya wachezaji wa Simba vimeshuka ghafla, tofauti na mwaka jana walivyocheza fainali.
Ghafla.
Ni ubaya ubwela sasa hivi naona tumepoa sana, tofauti na mwaka jana. Yaani nafikiri tangu mwaka jana tulivyoondoka na tumerudi kinyonge sana. Tukule tukutafune. Wewe mbwa mtu ana style moja, wanakwenda kukamata mnyama pamoja wanakula. Mko wangapi? Tuko 13. Kwenye benchi wangapi? Kwa wawili. Chia Jumapili ni ngumu mno, ngumu.
Na wale Gaborone wale
Vipande vipande. Na kama Simba iko vipande vipande, huo mwenyekiti wake aliyokuja nao. Sikia kwamba wachezaji wanaitwa Jangwani wakaoshwe kwanza, wachezaji wa Yanga.
waoshwe kwani vyombo.
Vipande vipande. Simba tuko katika umoja. Bila kufanya umoja. Leo tunaanza kutafutana nani mbaya katika Simba.
Ndo
Juhudi ya klabu ya Simba ni juhudi ya klabu ya Yanga. Inamsababisha mwalimu apate jina. Influence wa Simba, wa Yanga wakiwa na wanapiga simu kwa engineer. Mzee niko live hapa napiga mawe. Natetea klabu. Simba tunahitaji mwalimu mapema sana.
mwalimu
Hatuhitaji kocha.
Shemeji, usika vipi na ile mechi mliocheza jana? Pira gimbi lile.
Pilima nani inaitwa pila mawe.
Mpira mawe. Huku nyuma huku.
Inachezea nyuma, lakini katikati wakienda wachezaji wote wanakwenda kukaa sehemu moja kama fungu la dagaa, wote hawatawanyiki.
Kuja kuonana na shemeji yangu jana, nataka nijue kwanza hajatembea kwa miguu kweli shemeji, hujatembea kwa mguu jana kutoka uwanja wa Taifa mpaka nani? Mbagala.
Jana sijaenda mpirani. Jana sijaenda mpirani.
Harakati zilikuwa nyingi.
Harakati zilikuwa nyingi, lakini niliwahi nyumbani kaangalia game.
Kwema, lakini shemeji
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu tu kwenye maeneo yetu ya kujidai, lakini pamoja na hayo jamaa zangu ndugu zetu walienda Zanzibar, wakatoka Zanzibar wakaenda Unguja, na wamekwenda Unguja, wametoka wamekwenda Pemba, wamerudi.
ya kujidai. Uzima upo. Nani hao?
Sheikh Seif na Hudu pamoja na Sheikh Moshi walikuwa hawapo, wameingia juzi, na mimi nafahamu mpango kuona nao Jumapili.
Udu. Utakufanya mpango kwa nao Jumapili.
Kuona nao Jumapili.
Sio kesho.
Kesho Jumamosi na nina pilika pilika kidogo. Lakini Jumamosi nitakuwa niko na nafasi, itabidi nikaone. Kazi ipo.
Kazi gani ipo tena?
Tunahitaji mwalimu mapema sana. Simba tunahitaji mwalimu mapema sana.
Mwalimu.
Hatuhitaji kocha.
Shemeji sijaelewa. Yaani Simba mnahitaji nini?
Tunahitaji mwalimu, sio kocha.
Sio kocha. Kwa nini?
Kocha mtu yoyote anaweza. Lakini kwa hali ilivyo nilivyoiona Simba na kazi ngumu sana, inahitaji mwalimu wa kuweza kuiunganisha hii klabu, kuangalia. Kwa sababu viwango, nashangaa viwango vya wachezaji wa Simba vimeshuka ghafla, tofauti na mwaka jana walivyocheza fainali na wapya waliokuja, yani kiwango chao hakiridhishi.
Ghafla.
Yani kiwango kiko chini, kiko chini mno.
Nini kinasababisha wawepo chini ndio kukosa mwalimu?
Ndio maana nafikiri hili sakata la mwalimu kuondoka, inawezekana wachezaji nao vile ilimeshawaathiri, kwa sababu kuna watu wengine kwa asilimia kubwa wachezaji wa klabu ya Simba wameletwa na mwalimu.
Ishawaathiri.
Sasa ina maana kama mwalimu anakuita sana, wewe muite mtu kazini, alafu unafika kazini unaambiwa wewe unaondoka, anakuja mtu mwingine. Sasa mtu aliyeletwa anakuwa na mashaka kwamba mimi nitakuwemo kweli kwenye lineup ya first 11, nitakuwemo au nitakuwa kwenye bench ama nitafukuzwa kabisa. Kwa hiyo hili jambo ndio tunahitaji tupate mwalimu, tunataka kupata kocha wakuja kuwasoma wachezaji na kuwa shida ni nini, na kutakuwa na faida nafikiri akipatikana mwalimu, kwa sababu huenda akaja na watu wengine wako pale tukapata wachezaji wa maana kutoka kwenye wale wale waliosajiliwa.
Ajue shida ni nini? Yaani kwamba akatengeneza kipaji kingine pale.
Kwa mfano kama jana Abraham jana kuna kitu alituonyesha mwisho baada ya kuingia kipindi cha pili, kuna kitu alituonyesha tukaona kwamba bora Kibu Dennis akae benchi kabisa asiwepo, ile mtoto apewe nafasi.
Morisi. Wewe shemeji si unamchukiaga Kibu toka zamani.
Asio kumchukia Kibu, Kibu faida yake labda hapo anapokuwa na shambulio, lakini anapokuwa na mpira mguuni kutoa kuwa na faida hatunufaiki naye. Lakini jaribu kuangalia Abraham alivyokuja kwa, yaani pasi nyingi ndio yeye alikuwa anaisukuma timu kwenda mbele. Alafu Simba anajikusanya sehemu moja aliposimama kama greda.
Ngoja bwana. Yaani wanajikusanya sehemu moja.
Yaani unajikusanya, hawezi kutawanyika kwa mtu Simba wako kushoto wako kulia kama ukapiga mpira. Yaani unajikuta Simba wamekaa kwa sehemu moja wamerundikana, yaani wamekabwa. Wamekabwa lakini wako sehemu hii.
Moja.
Hawezi kusema tutawanyike tu tuweze kukimbia. Alafu mchezaji wa Simba sasa hivi akitoa pasi kamaliza, hawezi kwenda kujiposition kwamba mchezaji wa Simba akiwa na mpira anatakiwa na nafasi ya watu watatu kwa pasia mpira.
Akaiomba tena.
Haionekani.
Sasa shemeji,
Unakuta anapewa mpira pale pale, lazima kugeuka pale pale kumrudishia mtu aliyempa yuko pale pale. Wakati hawezi kuinua macho kuangalia kwamba wote wako sehemu, wote wako sehemu hii.
kuna mtu mwingine kule moja.
Ndio tunahitaji mwalimu mapema sana.
Mwalimu sio kocha sasa.
Sio kocha, sio tunahitaji mwalimu.
Sasa shemeji, umesema kuna viwango vya wachezaji kama nani ameshuka kiwango?
Nimemwona Mpanzu kiwango chake sio kile.
Mpanzu huyu.
Mpanzu kiwango kwake kiwango kile sio. Simba mweusi Soa kiwango chake sio kile ambacho nilikuwa namuona anacheza Singida sio kile. Sio, umenielewa? Ahoua pia sasa hivi kiwango alichotuonyesha mwaka jana sio hiki anachotuonyesha sasa hivi.
Au bleach hivi, bleach.
Hapana bleach, hapana.
So bleach.
Na ndio maana kuna jambo moja mimi nafikiri nilifikisha hili.
Lipi hilo shemeji la kufikishwa hilo?
Magoli, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa sasa hivi anaijua Simba. Hilo sina mashaka nalo.
Anaifahamu. Ndio.
Na pia mkoa anaotoka ni mkoa wa Mara, mkoa wa wanaume.
Ndio.
Majungu, fitina huwa wakubali.
Sio mambo yao.
Sio mambo yao.
Ndio.
Kwa kuwa Simba naijua, ashughulike na jambo moja kubwa la kuiunganisha Simba kwa kitu hiki, kwa kitu kimoja.
Kimoja.
Simba iko vipande vipande. Na kama Simba iko vipande vipande, huo mwenyekiti wake aliyokuja nao atabeba lawama.
Kwa nini unahisi kwamba iko vipande vipande?
Iko vipande vipande. Kwa sababu sioni Simba kama iko moja. Kuna baadhi ya watu siwaone.
Kama nani shemeji? Mbona kuna watu tena kumbe wanatakiwa waonekane?
Sijamuona Mlamung'ambi, sijamuona Isabatenga, simuoni Mzee Kaduguda. Unanielewa? Simuoni Mzee Kassim Dewji. Yaani watu wengi sana siwawezi, siwaone ambao tukawa kitu kimoja kama cha miaka 4 tukawa tunachukua ubingwa. Sikioni mimi katika Simba sasa hivi.
Kwani hao uliowataja wanahitajika vipi mpaka yani kuiunga?
Yaani tunachotaka sisi ni ule umoja. Kwa sababu unajua kuna kitu kimoja rafiki yangu, usitengeneze ugumu bila sababu zozote za msingi wakati wale watu wanaweza kukusaidia.
Yani ukiwaweka pamoja unakuwa unarahisisha mambo.
Ukiweka pamoja inakuwa jambo rahisi. Kwa mfano nataka nikupe jambo moja.
Ndio.
Nafikiri ndio hiki mimi nakizungumza kila siku na watu wanashindwa kuelewa.
Kipi hicho?
Ukiitazama Yanga walisota sana miaka 4 wakati sisi tunafanyaje?
Vizuri kipindi kile.
Sisi tuko vizuri. Lakini walikuwa wanatafuta njia sahihi ya wao kukaa vizuri. Lakini injinia alikuja kugundua kwamba staili aliyokwenda nao ya kujifanya wao wana hela kuwaacha ambao waliowakuta yalikuwa ni makosa makubwa. Na ndio maana walisota sana. Lakini alichokifanya ni kutengeneza umoja ndani ya Yanga. Juzi miezi 4 au 6 iliyopita walikuwa na shida na mtani wangu mzee wa Kurujuani,
Mzee Magoma.
mzee Magoma. Sio, umenielewa? Na kwa mfano ambao uko hai.
Ndio. Nakusikiliza.
Lakini injinia akatuliza kichwa akasema, kwa nini tufanye ugomvi, tugombee fito kwenye timu moja? Akamwambia hebu njoo tukae hapa tuone kwanza. Hebu nipe kwanza sera zako, mawazo yako ni yapi? Injinia alimuona alikuwa na kitu. Alimuona mtu sahihi katika Yanga anafaa. Leo anauchukua uwanja wa Taifa, anakwenda na kao nao Magomeni, anamaliza Yanga ananufaika. Kwa nini? Kwa sababu anazungumza lugha moja, kwa sababu ya umoja. Sasa Simba kuko vipande vipande. Simba tuko katika umoja. Bila kufanya umoja. Leo tunaanza kutafutana nani mbaya katika Simba.
Ndo tabia yenu siku hizi.
Sasa tunaanza kutafutana nani mbaya katika Simba. Fulani hafai, fulani hafai. Hatuwezi kutoboa bulaza.
Lakini si ndo mnazidi kuwapunguza wale ambao sio wamoja na nyie?
Hapana, sikiliza, jambo jema lililo zuri katika kwenye familia ni kukaa, ni kuzungumza na kuongea. Mkiwa familia moja ni kuzungumza kwamba wewe ulichofanya kitu kibaya. Kwa sababu kama utasemwa mbele za watu wenzako, wakubwa wenzako, na wewe utajua, utakiri, utasema kweli jamani hapa nimepitiwa au kulikuwa na moja mbili. Mtakaa katika mstari mmoja, mtafanyaje? Yaani kitu kikubwa kinachotaka kufanyika katika ndani ya Simba, aache vitu vyote kufanya magoli, ahakikishe kwanza umoja ndani ya klabu Simba upatikane.
Umoja.
Lakini tukienda kwa staili ya namna kuwaona wengine wana haki zaidi ndani ya Simba, kwamba Simba ndio mali yao. Wengine wanafanya makosa ndani ya Simba, watolewe watoke. Hatutoboi.
Shemeji, kati ya hao ambao unahitaji waunganishwe, nani hasa ambaye unamhitaji zaidi awe? Mwachana hao uliowataja.
No,
Mbona kama upande wenu unasema kwamba
mimi namuhitaji mtu yoyote katika Simba, ili mradi mtu wa Simba awepo, kwa ili mradi tulikuwa naye. Kama alikuwa yupo ataka aunganike kwa Simba awepo. Tusianze kutafutana makosa. Tukianza kutafutana makosa kwamba si huyu anafanya hivi, si huyu anafanya. Simba kila mtu ni mali yake. Simba kila mtu inamuhusu, kila mtu inamuhusu Simba. Isipokuwa tunateuana kwamba wewe kaongoze, katuongoze sisi, Sisi tuko nyuma yako huko mbele. Sio, umeelewa? Ndio kitu tunachokizungumza katika Yanga ndio kiko hivyo. Leo jaribu kufanya jambo lolote sasa hivi hapa dakika 15 injinia anapigiwa. Leo umefikia influence wa simu wa Yanga wakiwa wanahojiwa anapiga simu kwa injinia. Mzee niko live hapa napiga mawe. Natetea kilabu, anamwambia nguruma mwanangu.
Ah, so kweli mimi sijaona wakipiga simu.
Leo Nasoro kapiga simu pale anamwambia President niko hapa, niko live hapa napiga vitu. Anamwambia endelea mwanangu. Ndio tunaitengeneza Yanga yetu. Hebu jaribu kunifikiria kwamba hachagui simu ya yeye kupigiwa kupokea na mwana Yanga mwenzake. Ili mradi jitambulishe kutoa mwana Yanga. Kwa hiyo ni kwamba swala la umoja linaleta mambo mengi sana yenye faida ndani ya klabu au kila mahala popote.
Sasa shemeji, mimi nimejaribu kuangalia kwa mfano ile timu ya jana watu wanamlaumu Matola eti. Aliyepanga ile timu ndo anamlaumu.
Si ndo shida ya wanasimba tulivyo. Shida nimekuwa mimi nilizungumza kitu kimoja kizuri. Binadamu yeyote uweze kusolve tatizo lako lazima ulijue.
Kwanza ulitambue.
Usipolijua tatizo linalokusumbua huwezi kusolve, unasolve nini? Utaishi tu kama upepo. Na hata upepo utajua angalia kwamba hivi upepo sasa hivi unaelekea wapi.
Inabidi uishi kama upepo.
Kwa sasa upepo lazima uangalie sasa hivi mimi naelekea huko Huko upepo unafanyaje?
Ndo unakoelekea.
Kwa sababu usipojua tatizo lako lililokusumbua wewe, huwezi kutibu na huwezi kusolve.
Kwanza utambue tatizo.
Utambue tatizo la Simba lililokuwepo na usumbua sasa hivi ni umoja ndani ya klabu ya Simba. Basi ndio tatizo lilokuwepo ndani ya Simba sasa hivi. Kwamba Magoli aache kazi, afanye kazi kuhakikisha Simba kufanya kuwa mmoja. Na kisha alifanya hilo, ataona performance ya wachezaji wake, yeye mwenyewe pale alipokaa ataona sasa hapa mimi naongoza klabu iliyo sawa sawa. Sio, umeelewa? Lakini sasa kama tukianza kutafutana kwamba huyo hafai kabisa, huyo ili aliwezi kuisha yeye.
Hivi shemeji, toka msimu umeanza umeiona ubao bora season 2?
Sioni ubaya uwela sasa hivi. Naona tumepoa sana tofauti na mwaka jana. Yaani nafikiri tangu mwaka jana tulivyoondoka na tumerudi kinyonge sana.
Mudi kinyonge.
Na mimi hatujarudi kwa mimi Simba sinaijua ndugu yangu. Mimi Simba naijua.
Naifahamu.
Simba ikiwa kisha kuwa nzuri mimi nakwambia kwamba Simba sasa hivi tuko vizuri.
Jana wakati mechi inatamatika pale, Yanga wanasema ikiwezekana ile mechi yetu ya ligi isogezwe karibu karibu hapo tumalizane na Simba kabla hatujacheza kimataifa. Wewe.
Ila hata ikisogezwa mbele sisi uwezo kumfunga Yanga hatuna.
Ah, shemeji unakata tamaa mapema
Blaza, unajua bahati nzuri mimi sio mzaliwa mkoa huu lakini nimekuja miaka mingi.
sana.
Na bahati nzuri Simba naijua vizuri sana, Yanga naijua sana. Tutachukua miaka mingi sana kuifunga Yanga.
Sababu huu mmoja huu.
Umoja wa Yanga ni mkubwa mno blaza.
Sasa mbadilishane ile nguvu moja mwape Yanga daima mbele.
Sasa kama tutalifanya sisi hilo itapendeza, lakini ni nani wa kuleta hilo? Ndio maana sasa hivi jukumu nalo Magoli. Kwa mujibu wa katiba ya klabu ya Simba, Magoli ndio mwenye mamlaka makubwa ndani ya klabu ya Simba na ndio mwenye mamlaka ya kuwaunganisha wana Simba wote. Hivi leo mechi za Simba Kaduguda anakosekana?
Kuna shida kwani?
Kama kuna mtu kaenda, niseme kutolea mfano, mtu kaenda mahakamani kwa shtaki Yanga mpaka amekwenda, lakini kaitwa kundi, kaja kukaa. Leo sasa hivi ukimpigia Magoma kuhusu Yanga yake anakuambia achana na mimi.
Ataki.
Unamsemaje engineer? Atakupiga hata mapanga. Kwa nini wamekuwa katika swali? Nishakwambia leo nani anaondoka?
Nani
Katibu mkuu mtendaji wa TFF.
huyu? Fredi Kidao.
Unajua kwa nini anaondoka?
Hapana.
Kwenye matakwa ya Yanga alikuwepo?
Alikuwepo ndio.
Kwenye matakwa ya Yanga kwamba atakiwa kuondoka, kwenye matakwa ya Yanga alikuwepo?
Walimwandika, walihitaji aondoke.
Ndio tunahitaji kwamba umoja ule na sisi Simba tunufaike nao, tuwe na sauti moja ndani ya klabu yetu. Akiongea Magoli ndivyo anavyoongea Masatu, ndivyo anavyozungumza kule. Tukishafikia kwenye huko mambo mengine yanakuja tu, haina shida.
Yaani haya mambo mengine mkishaweka sawa.
Yanakuja tu. Yanga amekaa miaka 4, sisi tunapeta wanateseka, lakini baada ya kuja kujua kwamba kumbe tatizo ni hili.
Tatizo liko hapa.
Kumbe tatizo tumegawanyika. Sisi wana Yanga tuko nini tugawanyike wakati Yanga ni ya kwetu wote? Injili cha kwanza alichofanya kutengeneza umoja ndani ya klabu ya Yanga na wamefanikiwa kwa asilimia milioni.
Sasa umoja unahusika vipi na ile mechi mliocheza jana? Pira gimbi lile.
Inaitwa Pila Mawe.
Mpira mawe.
Inaitwa Pila Mawe lile.
Lile ni pira mawe.
Kwa sababu tulikuwa na uwezo kushinda hata goli 40 kwa Simba na waijua.
Goli 40.
Hata goli 40 zingefika jana.
Yaani shemeji wataka kumaanisha kwamba Singida hakuwa na kitu, Fountain Gate hakuwa na kitu.
Sasa watu wako 13 kwanza peke yake ni hofu tu ya kutokucheza vizuri. Mko wangapi? Tuko 13. Kwenye benchi wangapi? Wako wawili.
Na tumekwenda kushinda goli tatu za papatu papatu.
Tutafutana sana.
Mimi kila siku nasema nina lugha yangu. Simba ifunga hata goli milioni, inachezaje?
Nakuelewa hapo. Yaani uimecheza chezaje?
Simba ifunga hata goli 200, 300, 400, lakini Simba anachezaje? Ili sio Simba niweza kuiona mimi.
Kashinda shindaje, kapoteza potezaje, amedraw draw vipi?
Simba haiwezi kupiga pasi, haiwezi kupiga pasi 15, haiwezi kupiga pasi 10 kwa pamoja. Ikiona inapiga pasi hizo iko nyuma.
Haina kuchezea huku nyuma huku.
Inachezea nyuma. Lakini katikati wakienda wachezaji wote wanakwenda kukaa sehemu moja kama fungu la dagaa, wote hawatawanyiki. Sasa hiyo Simba gani ya namna mimi nimewahi kuiona namna hiyo?
Kama wanakusanyika hapa tu.
Na ndio maana mimi nahitaji nipate mwalimu, sitaki kocha.
Ndio. Utaki kocha hapa ni mwalimu.
Na mimi nataka mwalimu.
Mwalimu ndio suluhisho la kwanza.
Mwalimu ndio suluhisho la kwanza. Lakini kikubwa kama nilichokuambia, lakini na imani na magoli. Anaweza akafanya hilo. Mtu wa bara anakuwa sio mvivu na sio mvivu kupokea maelekezo. Alete umoja. Na ni mwenyewe sio mtu wa bara, engineer. Si unaona Yanga inavyokwenda? Wameimarika hawajaimarika?
Wameimarika hao. Kama uamini wameimarika kesho mchezo.
Ya, angalia sasa jambo la ajabu, nilikwambia kwamba umoja unaweza ukabeba kila jambo. Yanga cheza mpira mbovu sana juzi, lakini wagusi wana Yanga hapo sikia wanavyokuambia.
Juzi.
Au mwambie kwamba mwalimu huyu tarehe 10 afiki mwezi wa 11. Wewe kama hujatoka damu alafu niambie. Utachezea makofi unasema Yanga vibaya.
Anakutoa damu.
Ni kwa nini? Kwa sababu tayari wameshakuwa katika umoja wao, wanazungumza lugha moja, mipango yao wanapanga pamoja. Leo nimesikia kwamba wachezaji wanaitwa Jangwani wakaoshwe kwanza, wachezaji wa Yanga.
Aoshwe kwani vyombo.
Ndio utajua sasa, ukiwa mkubwa utajua. Yaani wachezaji wa Yanga wanaitwa, ina maana Jumapili, Jumamosi kesho unaweza ukaona surprise nyingine kwa wachezaji wa Yanga.
Wakishaoshwa.
Nakwambiaje, ile swali linafanyika leo, mzee wa Kurujuani kashanipa taarifa kwamba hawa tayari wako mlingotini wanakoshwa mmoja mmoja. Huenda kesho Yanga wakatoka na surprise nyingine. Kwa nini? Wanazungumza kwa lugha moja.
Shemeji, kuoshwa ndo kufanya nini? Hivi hivi unamuosha mtu hivi.
Wewe utakuja kuona baada ya mechi Jumapili, Jumatatu nitakwambia umeona mabadiliko.
Unakuona wavu. Wameoshwa.
Wewe umeona?
Wameoshwa kani dagaa shemeji.
Hawa tulia, mtajua kama Kambale au namna gani. Mtawajua Yanga, mtawajua tu. Mtawajua kama Kambale wale.
Sema shemeji umepungua mpaka nimefika hapa nimeshindwa hata kufahamu.
Nimepungua sana. Nimepungua shemeji. Kwa unajua kwa sababu gani? Haya mambo mengine haya yananiumiza kwa sababu tukianza kubaguana kwamba kuna mtu anataka kujifanya na uhalali wa Simba, kumbe yeye Simba mali yake peke yake, kwamba wengine hawahusiki. Hatuwezi kutoboa blaza, kwa sababu kila mtu Simba anahitaji Simba ya kila mtu.
Ndio.
Simba ya kila mtu ni kuunganisha wana Simba wote wakae pamoja, tufanye kazi wote pamoja.
Sasa kocha anayekuja kwani Hemed Morocco hawatoshi? Kwa mfano ndo mmeamua awe kocha mkuu.
Akiwa kocha mkuu Morocco wa Simba wa kudumu, naomba likizo kwanza ya mechi zote za Simba kwanza, naomba likizo.
Kwa nini?
Najua uwezo wa makocha wetu wa Kitanzania, najua.
Ah, yani kwamba
Najua uwezo wao, najua.
unaomba likizo.
Najua.
Shemeji.
Sababu wale wachezaji kwanza watakuwa makundi mawili mara moja. Yule hawezi kufa. Unajua yule ni mwalimu wa timu ya taifa. Mwalimu wa timu ya taifa kumpa klabu inabidi naye aanze kusoma. Kwa sababu yeye anakutana na wachezaji wiki moja, wiki mbili, siku tatu, haishi nao. Lakini mwalimu wa mpira wa miguu ambaye ni mwalimu wa vilabu anajua kwamba kama mwalimu wa shule ya msingi kwamba anakwenda kwa mtu kumfundisha mtu huyu katoka kwa achana wazazi wake kumfanya kwa kitu kimoja na wenzake, kwa sababu anadili nao muda wote anao. Lakini hao wanawachukua kiwa cream. Lakini mwalimu ambaye anaedili na vilabu kila siku, huenda akaja akamkuta mchezaji. Si mfano mmoja, si umekuja kuona Yanga, umeelewa? Kuna mchezaji mmoja anacheza namba sasa hivi, nani yule?
Musa Balakonte au Azizi Andambwile.
Kuna Andambwile. Si Yanga kajalini.
Msimu uliopita huo.
Lakini
Sasa hivi ndo anacheza.
kwa hiyo ni mwalimu amekuja kuona kwamba mbona mnaacha lulu hapa, kwa sababu yeye anajua akikaa na wachezaji anawajua huyu mtu.
Huyu mtu mali.
Lakini mwalimu wa timu za taifa analetewa wachezaji ambao wanateuliwa ni cream kutoka kwenye vilabu, wako tayari kuja kuunganisha tu.
Wako tayari.
Alafu anakaa nao siku tatu, siku nne, kashacheza mechi kashamaliza, anaendelea na shughuli zake uswahilini. Sio, umeelewa? Sasa hii taaluma mlio kuanza kukaa na wachezaji tena klabu ya Simba, kwa sababu klabu ya Simba na klabu ya Yanga kuna mambo mawili.
Ndio.
Na ndio maana hao walimu wetu wanakuwa wanajidanganya wanaokuja kusema kwamba wao ndio wanaleta taaluma kwenye Simba na Yanga. Ni juhudi ya klabu ya Simba, ni juhudi ya klabu ya Yanga inamsababisha mwalimu apate jina,
Yaani juhudi ya klabu sio yeye mwalimu.
sio yeye mwalimu. Ukitaka kudhibitisha leo, Nabi yuko wapi? Gamondi yuko wapi? Kishingo Simba yuko wapi? Ngome yuko wapi?
Shaondoka.
Sio, umeelewa? Kwa hiyo juhudi ya klabu ya Simba na juhudi ya Yanga ndio inafanya walimu waonekane kuwa hawa walimu ni bora. Lakini wape sasa timu kwamba kwenye kufuata zile procedures za kimpira zinazotakiwa.
Mwalimu kama mwalimu.
Mwalimu, wachezaji hawa, hela hii hapa, tunataka kuona matokeo. Na ninavyotaka kuambia Fadlu, sijui hata miaka mitatu na ni miezi mitatu minne itafika yuko laji.
Kule kwao kwa zamani. Shemeji.
Nakwambia hivi ya bebe ya kwangu nakwambia. Ai, si nakwambia, si unamuona Nabi yuko wapi? Gamondi yuko wapi?
Messi anarudi hapa au?
Unaweza kairingia Simba kama Fadlu alivyofanya, akajiona kwamba ni mwalimu mkubwa, kwamba kapeleka mafanikio, kapeleka finali. Lakini jaribu kuangalia, je, juhudi ya mashabiki wa Simba na wana Simba wenyewe ilikuwaje?
Kwamba support kubwa aliipata upande huu hapa.
Kwa mfano sasa mwalimu wa Yanga yule na mimi tuna tofauti gani?
Umeanza shemeji. Wewe
Mwalimu wa Yanga na mimi tuna tofauti gani?
kivipi sasa shemeji? Yule kocha yule.
Anahamia ndege. Anahamia ndege. Lakini sasa hivi anashaanza kuvimba, kujiona kwamba ni bora, kashinda goli 3 kule, kaja kushinda hapa goli 3, unamwambia nini?
Tayari kocha.
Fundi umeme yule. Ataenda kwenye taaluma yake.
Fundi umeme?
Mwalimu wa Yanga si fundi umeme?
Umejuaje shemeji?
Mimi namjua. Mimi namjua yule fundi umeme.
Yule ni fundi umeme?
Acha yule bahari aliondoka yule.
Yule baharia bwana hata si akapotelea wapi?
Wewe si umemwona bana, maisha ya Tanzania mazuri sana. Nimemwona juzi na nikapendeza.
Nani?
Maximo na KMC.
Nuru.
Alikuja kapauka kama bao kuuzia unga. Nchi nzuri blaza, ni mbaya kwa watu ambao hawana hela. Lakini hapa ni peponi. Hapa. Lakini mimi ninacholia kwa magoli. Lakini nina imani. Magoli namjua Simba, naijua sana. Sana.
Pale sahihi pale.
Na mpira naujua sana. Labda afanye makusudi. Lakini kikubwa ninachotaka kufanya magoli, ninachokiomba mimi, umoja tu. Awaite wana Simba, anawajua, sio kama hawajui nazungumza hawajui, anawajua hawa wapo. Lakini wakileta akili ya mbwa mwitu kwamba wewe una damu tukule tukutafune. Wewe mbwa mwitu ana staili moja, wanakwenda kukamata mnyama pamoja wanakula. Alafu akimaliza kila mtu anakaa pembeni anahema. Wakimwona mwenzao ana damu walishamla kwa sababu kujifuta. Wakileta akili hiyo hatutoboi.
Mfano wako mbona kama uongo?
Bwana, hujui historia ya mbwa mwitu? Mbwa mwitu atembei kwanza mmoja, wanatembea 20, 30.
Wanakuwa wengi.
Wanatawanyika hivi, wanaanzia Magomeni wanakuja kukutania station. Ole wako anakutana hapo wanamula. Lakini akijisahau kujifuta chini kwenye majani, wakimwona na damu wamemula mwenzao. Wamemula. Sasa kama Simba wanataka kuleta staili hiyo kwamba wanaangalia mdomoni nani ana damu, wamule, hatuwezi kutoboa namna hiyo. Tutakuwa tu wote tukae wote pamoja, tuwe wamoja, tupendane. Kila mtu amheshimu mwenzake kwamba mimi nimewekwa hapa kwa sababu ya Simba Sports Club. Mwana Simba mwenzangu njoo, kuna shida gani? Kwani wakiitana wakazungumza wenyewe confidential tu kwa asili jamani.
Kuna shida gani?
Kuna shida gani tunachogombea hapa? Kuna shida gani?
Unagombania fito.
Tunagombania nini? Ni kila jambo. Sawa? Hasa watueleze fulani tumemuita kakataa. Na fulani tumemuita kakataa. Si ndio? Yaani sisi tunajua kwamba ile miaka minne tulikuwa vizuri sana. Wana Simba wote tulikuwa vizuri mno.
Sawa shemeji, waage mashabiki zako. Mimi nataka nikaione Yanga hiyo kesho, Yanga ilooshwa.
Yanga wako vizuri.
Wanaoshwa leo.
Na mimi naziombea timu zote za Tanzania, ikiwezekana wote tuende group stage tuweze kuongeza thamani ya ligi yetu, kwa sababu kama ligi inakuwa na upinzani namna hii, iwe rahisi kupata walimu wakubwa, iwe rahisi kupata wachezaji wakubwa, uwekezaji mkubwa, watajua kwamba hawa watu wanahitaji huu mpira kweli, wanafanyaje, wanauhitaji.
Ya ligi yetu. Kuna wachezaji wakubwa, uwekezaji mkubwa.
Lakini Simba tunahitaji mwalimu.
Na Yanga wanaoshwa leo. Kweli shemeji aje?
Kurujuani tayari kashazungumza mzee Magoma, anawaosha leo.
Anawaosha leo. Uwanja washauhamisha leo.
Na uwanja
Si kesho ana mechi?
anauchukua jioni.
Ya jioni.
Wakishamaliza mazoezi na wale wageni leo watafanya mazoezi ya maandalizi, si ndio? Wakishamaliza mzee Magoma anachukua uwanja wake anaupeleka Magomeni.
Anapanga vitu vyake.
Anatia mbigiri zake pale, akimaliza Na mimi nakueleza mechi ni ngumu ya Simba, ni ngumu mno ya Jumapili.
Kwa nini? Mbona watisha wana Simba?
Yakubali mimi
Unamtisha mwana Simba.
si atangulia, bora tungetangulia sisi kucheza mechi ilikuwa rahisi.
Kwa nini?
Wewe upo siku utapata umri wangu afu utajua.
Kwa hiyo mpaka nipate umri wako ndio nini?
Wewe utapata ndio. Kwa nini mnakimbilia kwa wazee? Wazee wanajua mambo mengi.
Eh.
Lakini mechi ya Jumapili ni ngumu mno, ngumu.
Na wale Gaborone wale wanaokuja hawana cha kupoteza wale. Wale.
Simba tuko tufanye kazi. Ni maisha yetu, kila ubingwa ndio maisha yetu, shirikisho ndio maisha yetu. Lakini lazima tuwe na tahadhari kubwa Jumapili.
Kipindi cha kwanza Gaborone 2 Simba 0. Wa! Sijui itakuwaje?
Na mpira uishi.
Auishe.
Na uishi. Shemeji likitokea ile mpira uishi, wana Simba watakuwa wamechoka vibaya mno. Ndio choka, wasiniulie watu wangu. Kuna mtu mmoja kashawahi kukaa pale na Udusongwa, tumepigwa, wamekwenda kusawazisha ile goli. Kule silikuwa sare. Hapa tukatoka 1-1. Kuna mtu anataka kufa mkononi kwangu. Mpaka giza limetukuta.
Unabembeleza.
Mwisho akili kanijia kwanza mwagie maji huyu.
Ukamwagia mtu akaamka.
Na magawa nastuka ndio tunajikongoja mle giza. Kidogo tufungiwe mle ndani kwa sababu tunataka kuanza kufunga na milango ya Benjamin William Mkapa.
Shemeji sasa unaanza kuniongopea, mimi naondoka.
Si mtafuta Kisugu kwani ni mwingine si Kisugu?
Kisugu ndo alitaka kuzima.
Sio kazima. Kwani nazungumza uongo? Simpigie simu na namba yake. Muulize Masatu Usongwe ilikuwaje na mzee Dalali muulize tulikuwa naye.
Akazimia mtu.
Sasa itokee hiyo. Au na Yanga atakuwa ameshashinda. Sisi ndio tunaaga. Mungu asitutendee hilo.
Anusuru.
Ila tunusuru, Mungu asitutendee hilo.
Aya, shemeji wage mimi niondoke. Kazi mnayo.
Tunachoomba tupate ushirikiano, tuombe dua ya umoja.
Ndio.
Tukishakuwa umoja kila kitu kitakwenda.
Basi.
Basi.
Shemeji yako mwingine yule pale.
Si ndio ndio si ndio wenyewe hao wanakwenda kuosha wachezaji leo. Shemeji kwenye mpango yumo. Haumo wewe? Haumo shemeji?
Basi.
Wako mlingotini? Haya basi sawa imeisha.
Aya, shemeji.
Shemeji na Yanga, Yanga unaipenda zaidi kuliko shemeji.
Kweli eh?
Kuliko dada yangu. Uongo? Mbona uko hapa? Sawa.
Aya, shemeji mimi naondoka.
Tuko pamoja shemeji yangu.